Mtazamaji, nikirejelea taarifa yetu ya hapo awali ambayo ilikuwa na mkanganyiko wa picha, ni kwamba Tume ya Huduma za Polisi imeweza kuondolea mbali mpango wa kufika vyuoni siku ya Jumapili kwa makurutu wa polisi waliosajiliwa mwaka jana. Makurutu hao ni wale waliosajiliwa kwenye shughuli iliyosimamishwa na mahakama mwishoni mwa mwaka jana. Badala yake, tume hiyo imetangaza usajili mpya wa polisi unaotarajiwa kuanza wiki ijayo. Hatua hiyo bila shaka itaibua hisia za kukiuka maagizo ya Rais Uhuru Kenyatta ambaye ameagiza makurutu hao waelekee kwenye vyuo vya mafunzo ya polisi licha ya agizo la mahakama. Mwenyekiti wa Tume ya Huduma za Polisi Johnson Kavuludi ametangaza jioni hii kwamba usajili mpya lazima ufanyike kwa hivi sasa.
Cognizant of Article 246 of the Constitution and Section 10, Subsection 2 of the National Police Service Commission Act, and pursuant to Regulation 7(3) of the National Police Service Commission Recruitment and Appointment Regulations, the Inspector General requested the Commission to commence recruitment for the year 2015.